Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mkazi wa hapa Mwanza anaofahamika kwa jina la Diana Edward Bundala au maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi kwa kosa la usafirishaji wa haramu ya binadamu na vile vile unyonyaji wa kujipatia kipato. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka wa 2022 majira ya saa 6 mchana huko eneo la mtaa wa Bukugu, kata Buhongwa, wilaya Nyamagana, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza lilimkamata huyo mtu ambaye anaitwa Diana Edward Bundala au maarufu Mfalme Zumaridi mwenye umri wa miaka 39. Huyu kazi yake alikuwa mchungaji wa kanisa hilo la Zumaridi na ni mkazi wa hapo hapo Buhongwa kwa kosa la usafirishaji wa watu wengi ambao ni binadamu kwa kosa la usafirishaji wa binadamu wapatao 149. Mtakumbuka juzi tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 polisi hapa jijini Mwanza walipokea amri ya mahakama kwenda kumkamata mtoto ambaye anaitwa Samiri Ali Abbas aliyetakiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya mwanzo ya pale Makuyuni kwa kosa la kutofikishwa la kutokwenda shule baada ya yeye mtoto kutoroshwa na mama yake. Kwa hiyo mahakama ya mwanzo ya Makuyuni ilitoa amri ya kumkamata huyo mama ili akatoe sababu za kwa nini alimtorosha mtoto wake kutoka katika haki yake ya kupata elimu na kumtorosha kusikojulikana. Kwa hiyo polisi walichofanya ni kumtafuta huyo mtoto pamoja na mzazi wake, na waligundua kwamba wamehifadhiwa katika nyumba ya huyu Mfalme Zumaridi. Na polisi walipofika pale walimtafuta huyu kiongozi wa nyumba hiyo Mfalme Zumaridi na kumtaka msalimishe mzazi wa mtoto huyo, lakini alikataa kufanya hivyo. Na kwa kuwa polisi walikuwa wachache, basi jana waliongeza nguvu na kwenda kumkamata huyo Mfalme Zumaridi. Lakini polisi waligundua ndani ya nyumba hiyo kuna watu jumla ya 149, zaidi ya 149 na wenyewe walikuwa wanaishi pale. Hivyo basi polisi walimkamata huyu mama na kumfikisha hapa kituo cha polisi kwa mahojiano. Lakini vile vile kuna watoto ambao wana umri kati ya miaka 4 mpaka 17 na wenyewe walikuwa wakishikiliwa hapo. Na mkiangalia umri huu wa watoto kutoka miaka 4 au 17 watakiwa wawe katika madarasa mbalimbali wakipata elimu, lakini kwa siku ya jana mtaona kwamba walikuwa wako pale na wamefungiwa kwa muda mrefu, na tulipowahoji wazazi wako wapi, hawa watoto hawakuweza kueleza vizuri wazazi wako wapi. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa kina ni kwa nini huyu mama anawashikilia watu wengi katika nyumba yake na mkusanyiko mkubwa kama huo bila kibali chochote, wakifanya ibada katika nyumba na makazi ya huyu mama. Lakini vile vile huyu mama tutakamilisha upelelezi wa kuwazuia askari wasifanye kazi ambayo walikuwa wameamriwa na mahakama kwenda kumchukua mzazi wa yule mtoto Samir. Alizuia huyu mama, kama mtaona alikuwa amesambaza clip akiwafanyia hadaa askari wetu. Nitoe wito, jeshi la polisi liko hapa kisheria na kwenye kutimiza majukumu yake tutatimiza majukumu hayo kisheria. Hatutamuonea mtu wala kumkandamiza mtu yoyote. Lakini mtu yoyote ambaye atathubutu kucheza na jeshi la polisi ambao ni chombo cha dola, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Kwa huyu mama tutakamilisha upelelezi haraka iwezekanavyo na tumfikishe mahakamani, kwanza kwa kuwazuia askari kufanya kazi yao, lakini pili kuwakusanya watu wengi wakiwemo watoto wadogo kati ya umri wa miaka 4 mpaka 17 isivyo halali yoyote. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linatekeleza amri ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai ambapo alitoa amri katika wale watuhumiwa ugaidi, kesi zote ambazo hazina ushahidi madhubuti kwa sasa wazichunguzwe na baadaye wapewe dhamana au waachiwe na mahakama. Na mahakama ilifanya hivyo ambapo jumla watu 39 wenye makosa hayo walipewa dhamana baada ya kuachiwa na mahakama, na wamepewa masharti wafike hapa katika kituo cha polisi kikuu Mwanza mara mbili kwa mwezi kuripoti. Kwa hiyo watu hao 36 ambao waliachiwa na mahakama wataendelea kuripoti ndani ya miaka mitatu katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai hapa mkoani Mwanza kutekeleza amri ambayo mahakama imewekea kwamba katika kipindi cha miaka mitatu wahakikishe kwamba wanafika hapa kuripoti hadi hapo kesi zao zitakapofutwa moja kwa moja.
Kweli kwa hapa shida iliyokuwepo Ni kelele zinazopigwa hapo. Ukifikiria kwamba kuna shule hii, lakini utakuta kelele usiku wote mpaka na asubuhi yake. Sasa fikiria shule kama hii, wale watoto wa humo ndani hayo mambo yanaendaje? Umeona? Hatukatai watu kuumini, kuwa waumini wafanye nini, wafanye waabudu wanavyotaka. Lakini sasa angalau pawe na utaratibu kuwa kuanzia saa 1 au mpaka saa 6 watu wanaumini. Kuanzia kipindi hicho kunakuwa kimya, angalau majirani na watu wengine wapate unafuu. Lakini hapa kelele zikianza ni moja kwa moja. Watapiga matarumbeta, watapuliza mavuvuzela, watu wote tunasikia. Alafu kitu kingine ambacho ni kinachokera, wewe huwezi kuambia majirani zako kuwa mimi nitawahamisha kwa sababu serikali nimeishika mkononi. Umeona? Nitanunua nyumba zenu kwa bei ya nyanya ya sokoni na nitaweka waumini wangu. Hilo bwana halipendezi kwa yoyote yule anayesikia.
Tulikuwa tunapata adha kulingana na akishaanza ibada, anaanza asubuhi, anakesha. Ukiangalia hapa kuna eneo la shule watoto wanasoma, tunapata adha, tuna watoto wadogo, usiku hawalali, makelele hivyo. Uamuzi wa jana uliotokea kwa kweli tunaupokea vizuri, kwa sababu unaona mpaka leo hali iko shwari, hamna makelele.